Alisema hivyo kabisa. Alafu sasa ameingia akaruka sisi. Mimi nakuja kuambiwa ati tuchunge kwa sababu ni mtu wetu. Ati ni Mkale mwenzako. Si hata nyinyi ni Waluhya? Uluhya unakoroga kuwa uji. Ni unga ya kukorogea uji. Uluhya. Huwa mnakoroganga uji naye. Ni pesa ya kulipa fees. Hiyo Uluhya hiyo. Sasa hii Kikale hii. Hii Kikale. Kikale ni nini? Tuchunge mtu ambaye anatusumbua ati kwa sababu yeye ni Mkale. Ukale ni nini? Ni unga ya kukorogea uji. Nikiwa na shida, ninatumia hiyo Ukale hiyo. Hebu tuachane, tuitane Wakenya. Nilikuja mpaka Kakamega hapa. Mimi naona Kericho ni center kwa Kakamega. Bomet ni center kwa Kakamega. Kwa sababu gani? Tuliwekwa kwa njia nyingine, tunaona kabila nyingine ni adui. Tunasema yao ni maadui zetu. Sasa mainvestors hawakuingia huko. Sasa huko ni center. Na ni nchi ambayo ilikuwa inajulikana Kenya mzima. Leo tu Wakenya tuelewane kabisa na tushikane mkono na tutoe hii Zakayo kwa hii kitu. Kama inawezekana atatoke kabla mwaka 5, itakuwa afadhali. Sasa tunakaa tukiumia. Tunakaa tukiumia, tunangojea mwaka 5. Alisema bila aliingia, anasema atafanya hii, atafanya hii, atafanya hii. Mwisho mwisho anakuja kutuambia ati Uhuru alichukua pesa. Si aende polisi, aende ashtaki hii. Anakuja kutuambia tufanye nini sasa?
Anajua vipi? Anajua sisi hatuna nguvu.
Yeye ndio ako na nguvu, na alafu anakuja kutuambia ati hata kama uko na mtoto wa mwaka 6, ukipigana na jirani, unakuja kuambia ati fulani fulani ananipiga, unaambia akufanyie nini sasa na mtoto wa kama Uhuru aliiba, si upeleke kwa polisi, unakuja kutuambie tufanye nini? Eh? Ama useme ukweli. Wenda, najua alikuwa anasema Mungu alichagua yeye. Sasa hatujui, labda mapastors aliambia, kwa sababu Mungu alikuwa anapewa yeye kiti. Toa pesa wote tuende naye, alafu Yesu ataleta ingine. Sasa mnangojea hiyo Yesu, mwisho mwisho anakuja kuwekelea Uhuru. Aseme ukweli mahali iko. Asanteni Wakenya wenzangu.